Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama. Kikubwa kwenye ligi mpira umeongezeka, ubora umeongezeka. Makosa tuliyofanya juzi ambayo tumeyasawazisha leo yametusaidia kuweza kupata ushindi wa goli moja. Mechi haikuwa rahisi, vijana wamejaribu kutulia japo wamecheza ugenini, lakini umakini tuliokuwa nao na tulivyotangulia kupata goli imetusaidia kuweza kumaliza ushindi kwa goli moja. Kwa hiyo niwapongeze vijana wangu baada ya kupata points tatu muhimu. Tunaangalia sasa namna gani tunakwenda kucheza mechi inayofuata.
Licha kwamba ya ushindi mara baada ya kufanya sabu ya Onditi pale, imeonekana kama vile umempa nafasi nyingi mpinzani wake kama ilivyokuwa kwenye mchezo uliomalizika ambao ulikupelekea kumaliza sare. Wewe uliliona hilo?
Nililazimika nifanye vile. Onditi alicheza dakika zote mechi iliyopita. Ndani ya muda mfupi tumecheza mechi nyingine, ililazimika lazima nimuingize mtu mwenye nguvu mpya ili aweze kutusaidia kwenye lile eneo. Na kama tulivyotegemea amejaribu kutusaidia kwa sababu mwishoni waliamua kufanya power play. Sasa Madeleke alitusaidia kufanya heading pale na pia kubaki kwenye eneo akiwa ana uchovu mwingi. Kwa hiyo nilifanya sabu ile kwa ajili ya usalama ambao juzi ilitugharimu.
Kwa Salum Kihimbwa vipi? Ni striker lakini unamuingiza dakika ya 81.
Nimelazimika nifanye vile baada Munziri kuumia ili aweze kukaa na mipira. Juzi alikuwa na injury na ameweza kurecover kidogo, nikaona yeye ana uwezo mkubwa wa kubaki na mipira miguuni, nikaona nimuingize ili tuweze kubaki pia kwenye eneo lao muda ambao sisi tunamiliki mpira.
Nakushukuru sana kochi.
Asante sana.
Ni kocha mkuu wa kikosi cha timu ya Mashujaa kama ambavyo umemsikia akizungumzia dakika zake 90 jinsi ambavyo zilivyokuwa. Na kwa hivi sasa tumemaliza, sasa tutakwenda kuzungumza na kocha wa kikosi cha timu ya Mtibwa Sugar aweze kutueleza yeye na yeye dakika 90 kwake zilikuwaje, na si mwingine Awadh Juma. Dakika 90 zimemalizika. Mwalimu anamwadhibu mwanafunzi wake. Kama ambavyo uliondoka hapa mara ya mwisho kwa kupoteza na leo umepoteza, shida imekuwa wapi tena kwa mara ya pili?
Mi nafikiri tuwapongeze Mashujaa kwa kuweza kupata alama tatu, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukacheza vizuri usicheze vizuri, lakini umepata alama tatu. Well, niwapongeze kwa hilo. Kuna makosa tumefanya mpaka tumeenda kuruhusu goli, lakini nafikiri sehemu sahihi tutaenda kuongelea na tuifanyie masahisho katika kiwanja cha mazoezi.
Moja katika sababu ambapo nazungumza leo ulikuwa falsafa kilichokuwa ukitumia kwa maana ya kwamba ulikuwa unapiga, mlitengeneza kama mcheze kwa kutumia mipira mirefu, lakini aliyekuwa akipigiwa mipira mrefu yeye anaonekana kuwa mfupi ukilinganisha na mabeki wawili waliokuwa wakimkaba, au kuona kulikuwa kuna sababu ya kubadilisha hiyo plan?
Inawezekana umeona hiyo mipira mirefu tu ambayo imepigwa, lakini sikuwa na plani ya kucheza mipira mirefu. Mipira mirefu inatokea katika game, so once ikitokea lazima ichezwe mpira mirefu, lakini mara nyingi tulikuwa tuna display mpira na ndo malengo yetu, kutokana na aina ya wachezaji wetu tulikuwa nao, ilitubidi tucheze hivyo. Lakini by the way tuwapongeze Mashujaa.
Kuna Afidhi, lakini kulikuwa pamoja unaye Raizin ambao ulikuwa nao kwenye mechi, lakini na kilichopelekea unaona kwamba safu yako ya ushambuliaji haikuwa sawa, au kuona ulazima wa kuwaweka hawa pengine wangeweza kupa matokeo kutoka sare, maana hawa ndo walikuwa pia top scorer wako
Lazini ameingia, lakini
kwa maana ya kuingia tangu mwanzo.
kuanza tangu mwanzo hiyo mimi ndo na plani. Kwa hiyo ukiona hajaanza tangu mwanzo, kulikuwa kuna mambo mengine ambayo mwenzake ameenda ameanza, by the way baadaye amekuja amempokea.
Naam.
Na ni mpira, ni jambo la mpira. Sio kama Lazini yuko chini, no. Na washambuliaji wazuri, goal zao zinawiana, lakini sasa hivi pia naangalia nani ambaye yuko tayari, nani pengine yuko na shida. By the way, lakini tumeanza na Maele, amecheza vizuri. Baadhi ya nafasi amepata naye amemiss, lakini ndo mpira. Kikubwa tunaenda kukaa chini na kusahihisha makosa yetu.